Mheshimiwa President, mimi nakushukuru sana kwa niaba ya hawa wananchi. Hii ndio maana wananchi wanachagua serikali, wanachagua serikali ili iweze kumaliza shida zao zote zile ambazo wako nao. Mimi najua 2022 wakati hawa wananchi walikuwa wanaenda kupiga kura, walikuwa wanapiga kura wakiomba siku kama hii ifike, na kwa sababu imefika siku ya leo, tunakushukuru sana, tunakuhakikishia kwamba sisi ni watu wakarimu. Wakati ule mwingine utakapofika, tutarudisha mkono hata sisi. Ama namna gani, wananchi wa Segemian? Mtarudisha mkono kwa rais wetu, mumuoneshe asante ya kusimama na nyinyi. Hii shida ya Mau ilikuwa imetusumbua kutoka sijui 2018, wengi wamekufa, wengi wameshikwa na stress, lakini hiyo maneno kwa siku ya leo umetumalizia, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho kabisa niseme tu jambo la kitaifa. Mimi nahurumia sana wale wanashindana na Rais William Ruto, sababu unajua wamejaa kwa magazeti, kwa ma TV, wako kwa hii ma Facebook na WhatsApp. Wewe uko katikati ya wananchi, unatatua shida kama hii. Tangu siku ya jana umekuwa unamaliza barabara, umeweka stima, tumetoka asubuhi kufungua university, ndio hii mambo ya Mau unatatua. Hawa watu watatoa kura wapi? Na hakuna kura kwa hiyo vitu ambaye wanapigia pigia kelele. Mimi nawahurumia sana, lakini kwa sababu ni watu wabaya, watu wakatili, wa kabila, wacha washindwe na washindwe kabisa. Wewe endelea namna hii ili kufikia 2027 wananchi waamke mapema sana wakurudishe, ili uendelee kujenga eneo hili na dunia hii iweze kuwa sawa kabisa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Pigia seneta yetu makofi.